Kumbe plani za Chiko ni kumroga Zatiti, maskini ya Mungu. Unajua ni kwa nini? Hii sentensi ambayo Chiko kamjuza rafiki yake eti apambane mpaka ahakikishe anamtia mtegoni Tasha. Maana yake kama Chiko angekuwa anataka kudili na Tasha, asingemwambia rafiki yake hayo yote, angemwambia muache, kuna dawa inachemka kwa ajili yake. Otherwise akifika kwa mganga anaweza kubadilisha maamuzi au mtazamo na dongoso likamwendea Tasha na sio Zatiti. Perfect. Najua wengi mme request niweze kuwa nao ubongo kwenye series ya My Mother. Msiwe na wasiwasi, nipo najinoa ubongo ili nikiwapa uhondo basi tuwe sambamba, wala msiwe na shaka. Hivi karibuni chuma itatoka. Tusonge mbele. Huku nako dada yake na Chiko lazima kimtekenye, huu ni mtego, yaani atoke skani hapo na Chisa aka Mr. Ndevu za Mbuzi aende mpaka kwa Masozi ili Chisa aombe kutokuwa na mazoea na Masozi na abaki na dada yake na Chiko. Halafu huku kwa Masozi kuna timu ya watu wanne, Kendi, Masozi, Kamkonde pamoja na Batuli. Je, dada wa Chiko yeye kuweza? Anyway, tukuje huku wema wote wa Zuu aka Mama Kijacho kwa Batuli utaenda kumtafuna na kufinyanga ndoa yake, na kibaya zaidi Zuu na Kilamba ndio wanaweza kulijibia hili, kwani walifanya haraka sana na Kai akaonekana ni mtu wa mwisho kuweza kuidhinisha au kurasmisha Batuli kuwa mfanyakazi wapo nyumbani. Japo naona kama game ni nzito zaidi kwa upande wa Tasha, kijasho chembamba kinamvuja, hali sio shwari, ila kwa kuwa Tasha ni genius, ameambiwa na Kai, bro kaza, we ni mnoma, pambana. Muda huo Kai akikumbuka maneno ya boss lady anaishia kushusha pumzi moja nzito. Bosi amemwambia ile simu yangu na sauti ambayo ulisikia haikumaanisha kile ambacho wewe ulikisikiliza pale. Mimi lazima nikupate tu. Ukitizama kwa umakini unapata na mshangao, hasa ukijiuliza hii series mbona kama inaniacha kwenye kiulizo fulani, lakini pia unajipa hoja zenye ukakasi mzito. Hivi season 3 ya House Girl inakuja na moto wa namna gani? Perfect. Timothy nipo hapa. Yale maeneo magumu ambayo kwako hayaeleweki, mimi nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka paeleweke. Na sasa tuchape kazi. Naitazamia vita nzito ambayo mpaka ikapigane iishe, kuna watu hawatakuwa na meno, hasa dada wa Chiko. Nina hakika kama watatembeza miguu mpaka huko kwa Masozi ili Chisa aombe radhi, na muda huo kuna hiki kikosi, basi kwisha wao. Na kama kupitia msamaha huo Chisa atapona, basi nina hakika lazima Masozi alipize tu kwa dada wa Chiko. Sasa sijui dada wa Chiko ataona patupu au pamezibwa kule chini. Anyway, turudi kwenye movie huko kutakupeleka dhambini. Tukija upande wa Kai, Boss Lady amefunguka kuwa hayupo tayari kumpoteza Kai, na hili jambo nilikujuza juzi hapo, na tena kile kipindi Kai amempatia barua ya kuacha kazi Boss Lady, nilikujuza kwamba huko mbele lazima bosi atamgeuka tu Kai. Sasa Kai maamuzi ni yake, either Zuu aishi kwa shida au Boss Lady awe mke wa pili. Muda huo Batuli anatumwa kazi rasmi, hakika Zuu atajuta na wema wote aliofanya, kuna namna atalia. Adui wake wa karibu ni huyu anayemfanya kwa rafiki yake na ndugu wa karibu sana, na kama tusipokaa sawa, huenda mimba ya Zuu ikaporomoka ama ikaharibika. Wakati hayo yanangojwa, Kendi anaingia katika vita nzito ya kusakwa na hatimaye auawe, maana mpango wa Papaka Mkondee na dalali tapeli ni kupambana na Kendi. Hii maana yake pesa imefika salama mikononi mwa Kendi na Papaka Mkondee kadondia pua pamoja na tapeli wake. Then nafikiri baada ya Chisa na dada wa Chiko kuyamaliza huku kwa Masozi, ndipo wanaenda kwa mganga kutatua mgogoro wa Zatiti pamoja na Chiko. Je, dada wa Chiko kama atavurugwa na Masozi, atapata mudi ya kwenda kutetea huba la Chiko ingawa huba lake linamtesa? Fantastic. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series katika msimu huu wa tatu, yani season 3. So far nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unafuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuchape kazi.
Binafsi sijapenda tabia ya dada wa Chiko, yaani mwenzake panauma, sijui kimekatika hiki yeye anacheka kweli. Ngoja zamu yake ifike, haki tena atajuta. Yaani wewe dada wa Chiko utakuja kuona hapa pako flat, hakuna kitu, pamejiziba kama embe. Huyu boss lady natamani nipewe fursa nikamtwange makofi asije kuharibu ndoa yetu kati ya Kai na nani na Zuu. Ila mbona mke wa Kilamba na baba Kai tokea wende sokoni warudi wameenda kununua samaki mzito kama treni au? Na bahati mbaya Kilamba alionyesha dalili za kumpenda Batuli, huenda anataka kumfanya awe bibi mdogo. Japo mbona hatuoni mke wa Kilamba akitema vimate au kula malimao? Finally, naomba nijuze, unadhani Chisa kuongozana na mpenzi wake mpaka kwa Masozi ndiyo suluhisho la Chisa kuachana na Masozi? Drop comment yako, mimi nipo hapa nitaipokea na kuweza kuijibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata haisomeki, hata rafiki yako hajui umeandika nini, itakuwa ni vigumu kuweza kurespond kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.